Ile mtazamaji wa EATV, kama ndio kwanza basi wafungulia runinga yako, hujachelewa sana. Hii ni Dadaz kwa Hewa na tuko katika soga yetu ya pili. Tumetoka katika soga yetu ya kwanza ambayo tulikuwa tunazungumzia kati ya mwanamke na mwanaume nani mwenye jukumu la kwenda sokoni, imepita hiyo. Na sasa hivi ni soga yetu ya pili ambayo tunakwenda kuijadili hapa. Tunazungumzia swala zima la jambo gani la kishujaa ambalo umewahi kufanya kwa ajili ya mapenzi. Yaani pengine unalo wewe katika moyo wako jambo la kishujaa umewahi kulifanya.
Yaani jambo la Kinyirenda. Jambo la kishujaa.
Kuna msanii mmoja hapa aliwahi kufanya jambo la kishujaa kubwa sana, alipigana, alirusha ngumi kwa ajili ya mapenzi
Ah ah. Aya.
Kabisa.
Na wewe tuambie kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Dadaz TV Show, utatuambia hapo jambo gani la kishujaa umefanya. Lakini mimi na ndugu zangu hapa, Mai, wewe
Hey.
Shoga yangu, jambo la kishujaa wewe si ulienda
Jamani,
jambo gani la
Zanzibar, nitakurudia.
mimi kiukweli nishagawahi kufanya jambo la kishujaa.
kishujaa? We sasa usijaenda kwa ajili ya mapenzi, shika dabu yako.
Mimi nishawahi. Yaani nishawahi kabisa.
Aha.
Tulipanga kwenda kununua nguo na marafiki zangu. Tukasema tutavaa nguo fulani fulani. Kwa hiyo siku fulani tutaenda kununua. Kila mtu anapewa pesa na bebi wake. Na mimi naye nikajitutumua, bebi wangu atanipa, na niliomba kweli kama 200,000 hivi. Wiki ya kwanza ikapita kimya. Bebi bado sijapata. Wiki ya pili tunaenda sasa kwenda kufikia ile wakati kwenda kununua zile nguo. Nikasema mbona unipi hela, sina. Nikaanza kupiga tena simu kwa dada zangu. Dada, naomba unipatie hela. Lakini marafiki zangu nawaambia atanitumia. Tukasema ananitumia tena 200,000. Yaani namfichia ile aibu asije kuona hii kumbe mai jamani bebi wake ana hata hela.
Unajipandisha pale,
Unajua ile, kwa hiyo namfichia ile aibu yake. Nikaja nikatumia hela na dadangu tukaenda kununua nguo, lakini yeye ndo alionekana kanunulia, na status nikaweka thank you baby, kiukweli nimependeza, wakajua kwamba baby wangu kaninunulia zile nguo, lakini kumbe sivyo.
ushujaa umeweka pale mbele.
Yaani huo ni ushujaa unamfanya mtu aonekane kidume.
Nimekukubali. Huo ni ushujaa sana.
Sasa hapa nimesema sasa sio ushujaa tena. Sishasema. Lakini kiukweli ni hivyo.
Pasti pasti.
Nishafanya. Yaani nikamtetea asionekane kwamba hana pesa. Mimi kila siku napendeza hata kama hajanivesha yeye. Bebi wangu alininunulia. Sasa mbona nzuri? Bebi wangu alininunulia. Yaani unampandisha mpenzi wako kiwango cha juu sana. Unajua hata mama nyumbani siku moja aliniuliza, kwani mwanangu bebi wako aga hakupi hela? Mbona kila siku nakuona unanyong'onyea hivyo? Unawazawaza. Nikamwambia mama waga ananitumia, subiri uje uone. Nimekaa nikazisaka, nikaposti matangazo, baadaye nikamfanyia mama surprise kitenge hicho. Mkwe wako.
Hatari.
Sasa anazidi kupanda chat sasa mpaka nyumbani. Ah, kumbe huyu anakudumia, ni kijana mzuri. Yeye tunasubiri ndoa. Mambo si hayo, si nimempa heshima, uongo uongo.
Ah, heshima hiyo ndugu yangu.
Sasa je, jambo la
Kweli.
Ushujaa na hajakuoa, na hajakuoa.
kishujaa. Hajanioa bado.
La kishujaa. Yaani hilo ni la kishujaa jamani.
Sasa je? La kishujaa kabisa mamangu. Yaani nampa thamani. Hata siku akija nyumbani watu saluti, huyu ashawahi kuniletea kitenge. Maskini kumbe kitenge nimehangaika na matangazo. Sasa si mama kaishasikia.
Mimi sasa. Na hivi leo babangu anaangalia kipindi.
Jichanganye, jichanganye.
Dem childish, come on.
Tulia.
Come on.
Jambo la kishujaa ambalo sitakuja kulisahau ni kumtuma rafiki yangu akampelekea chakula mtu wangu nyumbani kwake, alafu akarudi kesho yake. I'm serious, rafiki yangu.
Arudi kesho yake na baada ya kupeleka chakula.
Yaani alipeleka moja kwa moja.
Yaani katika kule jambo la kishujaa mimi, yani ile sikia nikwambie mimi siwezi.
Yeye akawa shujaa zaidi ya
Sasa ndio jambo la kishujaa linakujaje hapo? Kumwamini, yani kwamba wewe mpelekee, ananiletea shemwe, afadhali asemana nimechoka sijui nini, ina shida, don't worry babe. Nimepakua chakula pale nyumbani, shoga akaja nakwambia leta basi nimpelekea na hivi na mimi nachukua tu Uber hapa mara moja. Sijui nikachukua kaondoka mwanne.
Sasa na wewe ulimpaje shule?
Akaenda kuwa shujaa na yeye.
Akaenda, kafika kule nakwambia mimi piga simu. Amefika? Mbona hajafika? Piga simu baadaye asipatikane. Kesho harudi. Nisamee, mvua ilianza kunyesha wakati kwetu kulikuwa kweupe, hamna hata mvua. Na majirani hata sio mbali. Mvua hiyo mwenzetu umeiona kwako.
Wewe mvua inanyeshaga vifungu vifungu, pengine pale kwa ilikuwa inanyesha kule.
Ah, dada, hilo hiyo ushujaa wa mvua kunyesha fungu fungu sijaona. Kiukweli mimi ile kwangu ilikuwa ni jambo la kishujaa sana. Sana, zaidi ya sana. Jambo lingine la kishujaa, shule. Nilikuwa na date na rais wa shule.
Hadi shule na wewe kumbe umo mule.
Shoga yangu. Sasa mimi tulia.
President, Mrs. President, mama wa taifa.
We,
Mama wa taifa kuanzia leo.
Bwana unakatisha uondo.
nakwambia mimi tena mtu anaumwa yuko hoi bintabani, sijui ndo alikuwa anaumwa kweli, hata sikumbuki mpaka leo. Nakwambia nimetoka darasani mimi jambo la kishujaa, nimeacha kipindi, nikawahi kama dakika 5 mbele ya break kwenda kumchukulia chai kule chini. Nakwambia narudi napanda juu, hapa bado mimi nilikuwa sijawa kiongozi shuleni. Nikakamatwa na mwalimu, huu ni muda wa kuchukua chai.
Kwa nini uje kuchukua chai sasa hivi? Ah, na mgonjwa dispenser. Hapana. Yaani kwa nini umekuja kuchukua sasa hivi chai? Mimi kupigishwa magoti, mimi kupigwa, mimi kuchapwa. Ikabidi nimwagize rafiki yangu ampelekee. Kwa hiyo hilo ni jambo la kishujaa.
Tena.
Mimi nipigwe, mwenzangu aenda kanywe chai. Hivi mmeelewa hilo jambo hamjalielewa?
Ah, tumelelewa, tumelelewa.
Unajua linauma kiasi gani?
Yaani unakubali fimbo ili mwenzako tu anywe chai kule. Na upo naye mpaka sasa hivi au ushujaa ulikushinda?
Ah, baba tafadhali, ushujaa ndio ulipoanzia. Kwa baada ya yeye kuniacha, ushujaa hapo ndio ulipoanzia kwa kweli.
Basi wakati tumeendelea kutoa maoni yenu, kuna maoni hapa katika soga yetu ya kwanza.
Kwa nini unakimbilia kwenye kusoma maoni?
Maoni yame
Kwa nini ukimbilia wakati nataka tusikie jambo lako?
tushare na watazamaji.
Soma haraka haraka. Soma haraka haraka, tunataka tusikie jambo lako.
Maoni ya soga ya kwanza, tukimaliza tunaendelea na mtukati.
Eh?
Eh? Tukati.
We, usoma, naomba uache masiara. Jambo gani?
Mtazamaji, na mambo mengi ya kishujaa ambayo nimeyafanya katika mapenzi.
Yapi sasa tuambie?
Yaani sitaki kusema nitalia.
Tutaja hata moja, taja hata moja.
Yaani nikisema nasikia nataka kulia. Mbona kama machozi yanalenga lenga.
Ah.
Yaani wakati mnaongea ongea ni watazama.
Lipi hilo kumbuka?
Alafu machozi yanataka kunilenga lenga.
Lazima litakuwa la kishujaa.
Mengi sana.
Moja tu mwanne.
Alafu yanaumiza.
Moja tu mwanne.
Alafu leo mwisho wa siku alafu mtu mwenyewe anakuwa
Hilo la kishujaa sema hilo kidogo tu mwanne. Lipi hilo mwanne, mimi nataka nilisikie.
kwanza kabisa.
Umpeka
Yaani
mwanne bana.
katika mambo ya kishujaa ambayo nimewahi kufanya katika mapenzi. Kuna ile unaanzisha mahusiano na mtu ambaye yupo katika hali ya kawaida tu, lakini mmeridhiana. Alafu mwisho wa siku katika eneo ambalo unaishi watu wote wanajua kabisa anamlea, nakwambia mwenzako analea, anaonga hatari, sio yani wewe mwanaume si nakwambia anamuonga bibi hatari. Picha linaanza, niliwahi kuolewa kwa mwanaume wangu wa kwanza. Pete ya uchumba si napendeza mwanaume na kununulia pete ya uchumba na kuvalisha. Lakini kuanzia pete ya uchumba mpaka ya ndoa nilinunua kwa pesa yangu.
Ih, kweli hilo jambo la kishujaa.
Umenielewa? Alafu akaja kunivalisha siku ya graduation yangu, namaliza chuo DSJ pale, nani diploma in journalism, kwenye mahafali yangu ndo anakuja kunivalisha pete, alafu najifanya kama surprise, naziba na macho kabisa eti naona aibu navalishwa pete,
Ah.
Wakati shughuli umenunua mwenyewe na unaijua.
wakati pete nimenunua kwa pesa yangu na ninaijua.
Hili jambo ni la kishujaa sana.
Sana,
Yaani
Umenielewa?
sana.
umeua.
Na ile shughuli ya mahafali, sijui kununua kuku sijui nini kwa pesa yangu.
Yaani wewe umefunga.
Alafu anataka kujifanya alikufanyia wewe surprise.
Alafu kwenye ndoa pia pete ya ndoa nimenunua kwa pesa yangu.
Ah, mwanne bwana sasa hapo sasa mwanne.
Hayo mahusiano yangu ya awali. Pia mahusiano mengine kwamba unaishi na mwanaume yani kila kitu unasimamia wewe, yani
Baba mama mwenye nyumba.
Wewe ndo baba sasa.
unalinda, yani unalinda heshima kwamba asije akadharaulika kwa namna moja ama nyingine. Hata ukipita, umependeza, kwambia kanunulia kazi kama ulivyosema, kama ninunulia bibi wangu.
Ndo kweli.
Yani mambo mengi ya kishujaa ambayo mengine ya ndani siwezi kuyasema kwa namna moja ama nyingine.
Na hakuna mwanamke anayependa mpenzi wake adhalilike hata siku moja, yuko radhi amtetee. Unakula huwa anakula, kumbe maskini analala njaa, mume wake hana pesa lakini anamtetea. Yaani wanawake tumekuwa hivyo.
Alafu wanawake wengi wanafanya ya kishujaa, hayo ni ya kishujaa sana hayo.
Kabisa, kabisa.
Hayo mwanne ndugu yangu vya kishujaa. Yaani wewe ndio shujaa hapa leo, wewe ndio umeshinda.
Kwa ukajioa.
Wewe leo ndio umeshinda.
Nataka niwaambie leo ndio leo asiyekuwa na mwana elekee jioni.
Ah, kuna nini ndugu yangu leo?
Na leo ndio leo asema kesho ni mwongo.
Ni Mungu.
Leo kuna nini?
Na ukimkanyaga mwenzio leo umemkusudia.
Leta habari.
Nasema leo ndio leo.
Ni kuna nini?
Salama na.
Ah, tarehe 30 shoga yangu.
Aha.
Si ndio leo?
Sodakta, nipe
Tupe
Ukisema tarehe
mambo.
habari.
30 mtu atajua kama mwakani.
Leo ndo tarehe 30.
Leo unavyozungumzia tunahesabu masaa tu hapa. Ifike saa 3 Salama na ndo kama kawaida. Ngoja nikwambie mambo mazuri kutoka Salama na. Salama na ni kipindi kipi ambacho kinamkutanisha mtazamaji au msikilizaji na Salama akiwa na marafiki zake pambe wale. Umenipata uzuri? Watu maarufu maarufu kama sisi hapa. Wakiwemo wanamuziki, waimbaji, wachekeshaji, wafanyabiashara na wengine ambao pengine wao walikuwa hawajui, ambao wanapiga story tofauti na Salama. Umenipata uzuri hapa? Namzungumzia Salama Jabir, Salama J, dada yake na mie namkubali. Ni stori zenye kuelimisha, kuchekesha na kuburudisha. Kama unakuwa na stress za hapa na pale, msongo wa mawazo, umeenda kazini siku hiyo hali mbaya, ukitazama saa 3 kipindi cha Salama kila Alhamis, basi unajikuta unacheka.
Atakuwa amefanya jambo la kishujaa sana huo.
Yaani unashusha shida chini, alafu unanyosha mikono juu, alafu
Juu.
Unabanjuka.
unabanjuka na Salama na.
Ah, hatari, hatari.
Umepata uzuri hapo eh? Sasa basi, hii Salama na ni kila Alhamis kuanzia saa 3 usiku hapa EATV pekee.
Yaani kuanzia leo.
Together tunawakilisha. Leo ndio leo asiyekuwa na mwana elekee.
Kama vyombo vyako osha kabisa, kula kabisa, kila kitu. Kaa attention please, kama vile mlivyokuwa mnasubiri Samatta kwenye mechi ya kwanza na Aston Villa. Maana watu walikaa. Sasa leo inazidi ya Samatta, tunamsubiri pale salama nao.
Eh.
Yaani kama namuona vile.
Haya.
Yaani kama namuona vile salama.
Hatari, hatari.
Basi tena mapumziko mafupi, tukirejea hapa mtukati itahusika, usibanduke. Hii ni Dada za EATV.